السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام، والحمد لله الذي هدانا بالإسلام، والحمد لله الذي أرسل محمدا بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Ndugu zangu, kwa hii muda mfupi ambaye nitakuwa hapa, nitatoa nasaha nne. Nasaha ziko nyingi, lakini nimechagua nne kwa sababu mtayakumbuka katika njia ambayo ni rahisi kuliko kutaja maneno mengi hapa kisha baadaye tunapotoka umeyasahau kila kitu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairul kalam ma qalla wa dal, maneno mazuri ni yale machache yenye kuongoza kuliko maneno mengi kisha wengi wakawa wanayasahau au wakitoka hapa hawayakumbuki. Nasaha kwa kweli ziko nyingi, lakini nimechagua nasaha nne na inshallah tutaanza kutaja moja baada ya nyingine. Nasaha yangu ya kwanza kwenu nyinyi ndugu zangu, tujitahidi sana sisi kama Waislamu na wewe binafsi kama Muislamu, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, kuizidisha imani yako. Imani inatakana kuzidishwa. Imani inapanda na inashuka, inaongezeka na inapungua. Basi ipatikane mambo ambayo yatayapandisha imani yako. Kama leo ulivyoipandisha katika mwezi wa Ramadhani, basi hata Ramadhani ikimalizika uyafanye yale mambo ambayo yatasababisha imani yako iweze kupanda. Hii imani ina pampi yake, inatakana kupampiwa kila wakati. Ukiiacha basi imani kila mara itakuwa inashuka. Na wanasema wanazuoni katika kaida mojawapo miongoni mwa kaida za Kiislamu, wanasema kwamba al-iman huwa qawlun bil-lisan wa tasdiqun bil-qalb wa amalun bil-jawarih yazidu bit-ta'ah wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani ni mtu kutamka kwa ulimi wake, ukatamka baadhi ya maneno kwa ulimi wako, mfano ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah la haula wala quwwata illa billah. Haya maneno ambayo unayatamka yaende sambamba na ile ambayo imo ndani ya nyoyo yako, ndani ya moyo wako. Wa tasdiqun bilqalb, na moyo wako yasadikishe yale ambayo unayatamka. Usije ukayatamka mambo ambayo ndani ya moyo wako ni tofauti, wala usije ukaitakidi katika moyo wako mambo ambayo ni tofauti na yale ambayo unayatamka. Na hii ni sifa ya wanafiki. Wanafiki Mwenyezi Mungu amewasifu na sifa mbaya sana, akasema yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanatamka kwa ndimi zao yale ambayo haimo ndani ya nyoyo zao. Sasa wewe Muislamu unaposema la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah ni kweli ndani ya moyo wako ni hivyo hivyo? Ama wewe labda unawashirika wengine asikuwa Mungu, unakwenda kwa wachawi, unavaa hirizi, unapiga ramli, unafuga majini ndio ambao wanaendesha maisha yako, una wachawi wako ambao wanakuendeshea maisha hapa. Sasa la ilaha illa Allah iko wapi hapa? Unaposema kwamba quwwata illa billah, hakuna hali wala nguvu isipokuwa ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Upate kuitakidi hiyo ndani ya moyo wako na ndani ya ulimi wako. Imani hii wa amalun bil jawarih, baada ya wewe kutamka Ukaitakidi katika moyo wako, tuyaone katika matendo yako. Utumie viungo vya mwili kuyafanya yale ambayo unaamini na yale ambayo unayasema. Tuione athari ya la ilaha illa Allah katika matendo yako. Tuione athari ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo ambayo inaweza ikakufika wewe mpaka Mungu ametaka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hakuna jambo ambalo linaweza kukusibu wewe wala kukudhuru wala kukufika mpaka Mungu ametaka. Wewe ukishakuwa na imani na itikadi kama hii, hii dunia utaishi maisha raha, utaishi zaidi ya mfalme. Lakini sasa wewe ndani ya imani yako umeshatia hofu tayari kwamba kuna binadamu wabaya, kuna majini, kuna waganga, kuna wachawi, kuna mahasidi. Kumbe hizi viumbe havina uwezo. Binadamu hana uwezo, jini hana uwezo, mchawi hana uwezo, mganga hana uwezo, hasidi hana uwezo. Uwezo ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unachukua uwezo wa Mungu unapeana kwa viumbe, na viumbe wenyewe hali zao ni taabani, hawana uwezo wa chochote katika maisha ya mtu. Leo nikiwaambieni ndugu zangu, mdudu chungu ambao unamuona usisimizi anatembea, ana nguvu kuliko jini. Unaweza kuamini kweli? Labda ni wachache ambao wataamini hilo, lakini ni kweli. Mdudu chungu sisimizi ana nguvu kuliko jini. Jini hana uwezo wa chochote katika maisha ya Muislamu, hasatan yule ambaye anamwamini Mola wake na akayatumia katika maisha yake. Lakini leo tumempa huyu kiumbe sifa kubwa sana, kipawa kikubwa, kwamba anaweza kampandika juu chini, kumbe hii uwezo ya hana. Mwenyezi Mungu anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawezi kumdhuru yoyote huyu jini mpaka kwa ruhusa ya Mungu. Mungu ndo lazima atoe ruhusa. Sasa ile imani ambayo unaamini wewe ndugu yangu, tuione katika maisha yako, tuione katika maisha yako. Imani hii yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, inazidi pindipo unapomtii Mola wako na inapungua kila ukimaasi Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuyaona haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwenye aya nyingi ndani ya Qur'ani kwamba imani inapanda na kushuka katika aya nyingi na hadithi nyingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu anasema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwazidishia imani yao, akaiongeza imani ile pamoja na imani waliokuwa naye. Pamoja na kwamba wao wana imani, Mungu anazidisha imani juu ya imani yao. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia wale ambaye tayari wameshaongoka, anawapa uongofu zaidi katika maisha yao, anawapa uongofu zaidi katika maisha yao. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mu'min ambaye ana imani iliyokuwa imekamilika, imani ya juu, ni yule mwenye tabia njema. Tutakuja kuiona hii hapa vile vile inshallah. Maana yake imani yake iko juu kuliko wale ambao wana imani si kama yeye. Na ndio pale Mtume sallam akasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa biqalbihi fa in lam yastati' fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mtu yeyote ambaye anayeona maovu inatendeka aizuie kwa mkono wake. Kuizuia kwa mkono ni katika imani ya hali ya juu, daraja ya juu, kuzuia maovu kwa mkono isiweze kutokea. Lakini ikiwa hawezi kuzuia kwa mkono wake, basi fabilisanihi, atamke angalau kwa ulimi wake, aseme tu, jamani, hili jambo si sawa, hii jambo ni makosa, hii jambo Mungu hayuko radhi nayo, hii kitu ni haramu, hii kitu ni bid'a, hii kitu haifai. Lakini ikiwa vile vile hawezi kusema, basi angalau aichukie.
Na kuchukia tu ndani ya moyo, wadhalika adhafu liman, inaonyesha namna gani imani yake huyu bwana ilivyokuwa dhaifu. Hii ndio imani ilikuwa miongoni mwa imani dhaifu kuliko imani zote. Na hadithi ziko nyingi na aya ziko nyingi kuhusiana na masala haya. Ingawa leo kuna baadhi ya vitu viko vingi sana ambayo Muislamu anapoyafanya ama anapokuwa naye ndani ya imani yake, imani yake itazidi. Hizi ni vitu ambavyo vinazidisha imani ya mtu. Na ndio hapa tukasema kila mara jitahidi kadri ya uwezo uizidishe imani yako. Utaizidisha vipi? Ya kwanza wanasema wanazuoni, ma'rifatullahi wa sifatihi. Utaizidisha imani yako wewe kwa kumjua Mola wako ni nani na sifa zake ni sifa aina gani. Ukapata kumjua huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu aina gani huyu, ana sifa gani, ana nguvu aina gani. Hii ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu ili kuweza kupandisha imani yake. Ndio unaona kinyume chake, usipomjua Mwenyezi Mungu hakuna jambo la hatari kama hilo. Ndio unaweza wewe ukamkufuru Mungu, ukamkataa Mwenyezi Mungu, ukaamua wewe kuabudu vitu vingine asiyekuwa Mungu, kwa sababu humjui Mwenyezi Mungu, hujui sifa zake wala hujui majina yake. Majina yake ni nani? Ana majina 99 na ana sifa zake vile vile. Mwenyezi Mungu ana majina 99, anaitwa Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Wahhab. Ana majina 99, lakini vile vile ana sifa zake. Na ndio unaona usipomjua wewe kuchanganyikiwa humo ndani Mola wako wa sawa ni nani, mwisho wake sasa utakwenda kuabudu vitu vingine, kwa sababu humjui muumba wako ni nani, ana sifa aina gani. Ndio kuna swali moja iliwahi kutupwa kwa baadhi ya hawa ndugu zetu ambao wanahubiri Biblia, wanawasilimisha watu kupitia kwa mjadala Biblia na Qur'an. Na kama unavyojua leo hawa mapasta na mapadri wanaisoma Uislamu si kwa sababu ya kuitafuta haki, wanaisoma Uislamu ili kutafuta zile aya ambazo watakwenda kumchanganya naye Muislamu asijua. Sasa wakasoma baadhi ya aya katika surati Al-Maida, wakaja katika ile uwanja wa mjadala, watu wengi wamejaa. Hii tukio ilitokea katika mji wa Nairobi. Basi mwanzo inaanza na ule shekhe anasoma Qur'ani, alafu kuna mmoja anatoa mawaidha ya kawaida tu kama dakika 10 15, alafu wanafungua uwanja wa maswali. Mtu yoyote ambaye si Muislamu anaruhusiwa kuuliza maswali yake kuhusiana na hizi dini mbili. Basi pasta mmoja akasimama akasema, bwana, mimi nina swali langu, na hii swali leo nikijibiwa mimi, basi leo leo mimi nitakuwa Muislamu, na nisipojibiwa, maana yake nisipopata jawabu yake kwenu nyinyi, basi mimi safari yangu ya kuja katika Uislamu bado iko mbali sana. Akataja aya katika surati Al-Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Nabii Isa, Mwenyezi Mungu Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Nabii Isa anamuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuuliza Nabii Isa, ewe Isa, wewe ndo ambao uliambia watu kuna Mungu wengine asiyekuwa mimi, kwamba kuna Mungu mama, kuna Mungu bwana, kuna Mungu mwana. Ndo asili yake ilivyokuwa. Alafu baadaye wakaja wakaibadilisha, wakamtoa mama, wakaacha Mungu baba, Mungu mwana na Roho Mtakatifu. Mama katolewa. Nabii Isa atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi sijasema hivyo. Hii ni aya ya Qur'an. Na ikiwa nimesema, wa in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimeyasema haya basi Mungu wewe unajua. Kwa nini aya inamalizika inasema Nabii Isa anamwambia Mwenyezi Mungu, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, kwani wewe Mwenyezi Mungu unajua kilichoko ndani ya nafsi yangu mimi Nabii Isa, lakini mimi Nabii Isa sijui kilichoko ndani ya nafsi yako wewe Mwenyezi Mungu.
Sasa huyu pasta anauliza, anasema kulingana na hii aya ina maana Mungu anayo nafsi. Na ikiwa Mungu ana nafsi, kuna aya nyingine inasema kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zitaonja mauti. Ina maana iko siku Mungu naye atakuja kufa. Sasa ndugu zangu Waislamu walipotupiwa hili swali katika mjadala wa Biblia, waliposhindwa kujibu wakaanza kutukana, takbir, makafiri nyinyi. Waislamu wengi wanasema walitoka katika hiyo mkutano wa mjadala wakijua kwamba Wakristo wamesema ukweli, naye atakuja kufa. Na hii ndo hatari ya mtu asiyemjua Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuchukue mfano, ni wewe ndo ambaye umeulizwa hili swali na asiyekuwa Muislamu, akakusomea hii aya akakwambia kwa mujibu wa hii aya Mungu anayo nafsi, na ikiwa Mungu anayo nafsi, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zitakuja kuonja mauti. Wewe ndo ambao umetupiwa hili swali ndugu yangu, utauliza nini? Utajibu nini? Kuna mtu anaweza kujibu hapa kwa jawabu ya haraka haraka tu ndugu zangu, kwa faida tu. Ikiwa mtu anajua inue mkono. Na hii ndo hatari iliyopo. Ndio unaona hapa kama hukumjua Mwenyezi Mungu, kupotoshwa katika mambo kama haya na kutolewa katika njia iliyokuwa sahihi ukapelekwa katika njia ya batil mara moja. Kumbe jawabu yake ni jawabu nyepesi ya ajabu, nyepesi ya ajabu, hata mtoto anayeanza kusoma anaweza akajibu. Jawabu yake ni mbili. Kwanza, hii malumbano baina ya Mwenyezi Mungu na Nabii Isa. Mwenyezi Mungu anazungumza na Nabii Isa hapa ni siku ya Kiyama, wakati dunia ishakwisha, kwa sababu dunia hii itakapomalizwa itapulizwa parapanda mara mbili. Parapanda ya kwanza ni kuwafisha viumbe vyote waliokuwa katika mbingu na ardhi, watafishwa wote, wataondolewa duniani viumbe. Alafu ndo Mwenyezi Mungu tena atamfufua malaika Israfili, atapuliza parapanda mara ya pili. Sasa hii ni ya kuwafufua viumbe vyote toka mtoto wa Adam alomuua ndugu yake Kabil mpaka mwisho wa ulimwengu. Wakitahamaki wamesimama katika uwanja wa mahshar wakiwa uchi kama walivyozaliwa, wanangojea hukumu. Mwenyezi Mungu ameitaja hii katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Itapulizwa parapanda mara ya kwanza, wataangamia vyote vilivyo katika mbingu na ardhi, katika viumbe, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu hatotaka wapambane na hii parapanda ya kwanza. Illa man shaa Allah, Mungu mwenyewe anawajua. Wametafsiri wanazuoni ingawa haina dalili. Wengine wakasema ni mahurul ain, wengine wakasema kwamba ni malaika wanne, malaika Jibril, malaika Mikail, malaika Israfil na malaka al-maut. Hawa hawatopambana na ile swaika ya kwanza, parapanda ya kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita malaka al-maut, atamwambia ichukue roho ya Jibril. Jibril atauawa. Huyu ndo malaika aliyokuwa bora, malaika Jibril, kuwa mkubwa kuliko malaika wote, na ana mabawa 600, lahu 600 janah. Atauawa Jibril alayhi salam. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia malaka al-maut, ichukue roho ya Mikail. Mikail ndio yule ambaye anayegawa riziki, anapeana riziki baada ya kupewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika Mikail naye atauawa. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia ichukue roho ya Israfil, yule anayepuliza parapanda kuua watu, huyu naye pia atauawa. Alafu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia malaka al-maut, mut ya malaka al-maut, kufa ewe malaika wa mauti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabakia peke yake, na ndio ataulizwa swali ambaye hakuna atakayejibu swali hili isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Atauliza, limanil mulku al-yawm, ni ufalme wa nani leo? Hakuna ambaye atakayejibu hii swali isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lillahi alwahid alqahhar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake na ndo mwenye nguvu na uwezo. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Vyote vilivyo katika mbingu na ardhi vitapotea, vitaangamia, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua malaika Israfil. Israfil, wama adraka ma Israfil, ma huwa Israfil ya ikhwata al-iman. Huyu ndo kiumbe wa mwanzo atakayefufuliwa baada ya viumbe vyote duniani kumalizwa na katika mbingu. Ndio unaona kuna siku moja Mtume Muhammad sallam alikuwa amekaa na Jibril nje ya nyumba yake. Jibril amekuja kwa mfano wa binadamu tu. Katika marafiki wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni malaika Jibril. Wakipendana sana, walikuwa kila mara wako karibu. Basi wamekaa nje ya nyumba hivi, mara Jibril akasikia sauti. Sauti imedunda kule mbinguni juu, ngurumo. Basi akiangalia juu hivi akaona kuna malaika anashuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, falamma raahu Jibril tasaghar. Malaika Jibril alipomuona huyu malaika anashuka alinywea. Maana yake malaika Jibril aliingia hofu, akajua leo kuna jambo ambayo si ya kawaida itatokea duniani. Basi akitamaki bwana akashuka, ni malaika Israfil ameshuka. Akashuka akamsalimia, akawasalimia, akatoa salamu. Kisha akamwambia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukhayyiruka baina an takuna nabiyan abda au takuna nabiyan malika. Nakupa khiari Nabii Muhammad, unaonaje wewe uwe ni nabii na wewe ni mfalme vile vile, na utume wako utabaki kama vile manabii wengine waliwahi kuchaguliwa, wao ni manabii na ni wafalme, Nabii Suleiman, Nabii Daud na wengineo. Nabii na ni mja wa kawaida tu, unaishi na watu kawaida kama unavyoishi sasa hivi. Basi Mtume swalla sallam akamwangalia Jibril. Jibril ndo mshauri wake. Basi alipomwangalia Jibril, Jibril akamwambia kwa ishara, anta wadha, wewe kuwa ni nabii ambaye ni mnyenyekevu. Maana yake chagua kwamba wewe ni nabii na wewe ni mja wa kawaida tu. Basi yule malaika Israfil akatoka kaenda zake. Alipotoka Nabii Muhammad sallam akamuuliza Jibril, imekuwaje ulipomuona malaika huyu uliingia hofu hata ukanywea ukawa kama mtu, ukawa kama kiumbe mdogo? Akamwambia Nabii Muhammad sallam, wallahi huyu malaika hajawahi kushuka katika dunia hii akiwa peke yake. Hajawahi kushuka hata walipokuwa wanakwenda kuangamiza kaumu Lut, walipita kwa Nabii Ibrahim, Israfil akiwa ndani yao pamoja na Jibril na Mikail. Lakini hii ndo mara ya kwanza malaika Israfil anayepuliza parapanda ameshuka katika ardhi akiwa peke yake. Ndio maana mimi nikajua kwamba leo kiyama itasimama. Basi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua malaika Israfil, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Atapuliza parapanda mara ya pili, watu wakitahamaki wamesimama kwenye uwanja wa mahshar, viumbe vyote wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Na ndio hii jua itateremshwa kadri mil, watu wataogelea kwenye jasho zao kulingana na madhambi ambao waliyafanya hapa duniani. Kuna watu jasho zao itawafika kwenye magoti, kuna wengine itawafika kwenye kiuno, wengine itawafika kwenye kifua, kuna wengine itawafika kwenye shingo, kuna wengine itawafunika. Na ndio hapo watu watamfuata Nabii Adam waombe Mungu, watamfuata Nabii Nuh, watamfuata Nabii Isa, watamfuata Nabii Musa, Yaqub, Ibrahim, wote watakataa. Na ndio Nabii Muhammad sallam watamfuata, ataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Atasujudu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia hakuna kusujudu tena, wewe sema unachotaka na mimi niko tayari nitakujibu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, as'aluka ummati ummati, na kuuliza juu ya umma wangu umma wangu. Sasa ndio ile jasho itaondolewa na ile jua itaondolewa. Hii ni kwa ufupi tu. Sasa ndo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuwaita hawa manabii. Kwanza atamuita Nuh alayhi salam, kama hadithi ilivyokuja katika Sahih Muslim. Atamuuliza Nabii Nuh, wewe ulifikisha ujumbe ambaye nilikwambia uwafikishie watu wako? Mimi nilifikisha ujumbe. Bas Mwenyezi Mungu atamwambia kaa kando. Wataitwa watu wake Nabii Nuh. Mwenyezi Mungu atawauliza, je, Nabii Nuh aliwafikishieni ujumbe? Watamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hatujawahi kumuona mtu kama huyu. Leo ndo mara ya mwanzo, kwa sababu wanajua hapo wakikubali tu watakuwa mashakani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita Nabii Nuh. Hii inaelezea kwa ufupi tu kwa sababu safari yetu hapa ni mbali. Atamuita Nabii Nuh, atamwambia ya Nuh, wewe unaniambia kwamba umewafikishia watu wako ujumbe, watu wako wanakataa. Sasa unasema nini? Nani mashahidi wako? Ulikuwepo na watu wengine walioshuhudia ukiwafikishia? Akasema naam. Atasema naam, mashahidi wangu ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu ndio tutakwenda kutoa ushahidi mbele ya Mungu siku ya Kiyama kwamba Nabii Nuh alifikisha ujumbe. Na tutatoaje ushahidi na ilhali ya kuwa tukuwepo kati Nabii Nuh, wala hatukumuona wala hatujui wala hatukushuhudia? Kuna mtu anaweza kujibu kwa haraka haraka hii? Naam. Wewe utatoaje ushahidi kwamba Nabii Nuh alifikisha ujumbe? Naam. Naam. Qur'an imetuthibitishia sisi ummati Muhammad kwamba Nabii Nuh alayhi salam alifikisha ujumbe, na Nabii Muhammad amethibitisha hiyo. Kwa hivyo mimi na wewe tutasimamishwa mbele ya Mungu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivi ndivyo tumewajalieni nyinyi ummati Muhammad ni umma wa kati na kati, na mtakwenda kuwa ni mashahidi kwa watu, na Nabii Muhammad atatoa ushahidi juu yenu nyinyi. Ndo hapo sasa katika manabii ambao Mwenyezi Mungu atawaita, mmoja wao ni Nabii Isa alayhi salam. Ataitwa Nabii Isa, ataulizwa hili swali sasa. Ndio inakuja hapo sasa. Hili swali ndio inakuja hapo ndugu yangu. Ndio ataulizwa, ewe Isa, wewe ndio ambao uliambia watu kule duniani kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio Nabii Isa atakataa, atamwambia Mwenyezi Mungu, in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Sijawahi kusema hivyo. Na wewe unajua zaidi, kwani unajua kilichoko ndani ya nafsi yangu mimi, na mimi Nabii Isa sijui kilichoko katika nafsi yako wewe Mwenyezi Mungu. Na hii viumbe vyote washauawa, washafufuliwa, Mungu ashauliza swali, ufalme ni wa nani leo? Ashajibu mwenyewe. Sasa ndio hii swali ya Nabii Isa inakuja. Unaona namna wanapochanganya watu ndugu zangu. Sasa wewe ikiwa hujui jawabu, umeshaingia kwenye boksi yao, kwenye shimo hatari anakoishi burukenge ndani yake. Lakini jawabu ya pili ndugu zangu, kwa haraka haraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake na ana sifa zake. Walillahi al-asmaul husna. Ana majina na ana sifa zake. Katika sifa za Mungu, Mwenyezi Mungu anaona. Ni katika sifa za Mungu vile vile, katika majina yake. Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu ana miguu, Mungu ana mikono. Lakini Mungu vile vile ana nafsi. Lakini hizi sifa za Mungu hazifanani na ya viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna kinachofanana na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaona, anasikia na anaona.
Lakini namna Mungu anavyosikia na namna Mungu anavyoona ni tofauti na namna viumbe wanavyosikia na viumbe wanavyoona. Hizi ni vitu ambavyo vinapandisha imani ya mtu, ndugu zangu, upate kuyajua haya. Leo angalia Mwenyezi Mungu anavyoona yeye, sivyo ninavyoona mimi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema leo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa umetangazia watu kwamba hii dunia kufikia mwaka huu, mwaka 2025, idadi ya watu duniani ni bilioni 8. Hii dunia imebeba watu bilioni 8. Sasa hivi mimi nazungumza hapa katika msikiti wa Nakhlatayn, kuna watu bilioni 8 duniani. Basi Mungu anawaona hawa wote bilioni 8 kwa wakati mmoja, na anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, nani ana nia gani. Hata ile jambo ambalo hujafikiria kuyafikiria, Mungu tayari ashajua. Ashajua. Wa ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur. Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Na hawa ni binadamu tu bilioni 8. Sasa tuje katika viumbe wengine. Malaika wako wangapi duniani? Wako wangapi mbinguni? Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hakuna ambaye anayejua idadi ya malaika walinzi wa Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Malaika ambao wanaoingia katika Baitul Maamur toka dunia ilipoumbwa, wanaingia kila siku malaika 70,000. Wanaswali pale, wanaswali, wakimaliza wanatoka siku hiyo. Hawa walioingia mpaka kiyama itakaposimama. Na kesho yake naye wanakuja wengine wapya, hivyo hivyo mpaka kiyama itakaposimama. Kuna malaika wangapi duniani ndugu zangu? Hawa wote Mungu anawaona kwa wakati mmoja. Majini Mungu anawaona wote kwa wakati mmoja. Ndege, wadudu, mimea, wanyama, samaki baharini. Kama unavyojua leo hii dunia 75% ya dunia ni maji. 25% ndo nchi kavu, ndo mchanga na majabali na mengineo. Sasa samaki wangapi wanaishi baharini? Mungu anawaona wote kwa wakati mmoja, na anajua nani amezaliwa, nani anahitajia nini, nani yuko katika hali gani, nani wakati wake umefika. Yote Mungu anajua katika wema waliotangulia. Subhanalladhi yasma'u sawta ad-dud fi khalal al-'ud wa dablibu an-namlata as-sawda fi al-layali as-sud. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye anasikia sauti ya mdudu chungu sisimizi ndani ya gogo, akiwa ndani ya gogo, ndani ya mti, Mungu anamsikia kule ndani, na anasikia dukuduku ya mdudu chungu alokuwa mweusi tititi ndani ya giza totoro. Yeye mwenyewe ni mweusi haonekani, na giza yenyewe ni tororo totoro, au sio? Basi anamuona na anamkidhia haja yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Sasa pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafsi, ana macho, anaona, samahani, anasikia, lakini sivyo wanavyosikia viumbe, wala nafsi yake si kama nafsi ya viumbe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hii katika surati al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu. Katika miujiza ya Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema lam yalid wa lam yulad, wanasema mufassirin kama alivyoeleza Imamu Shaukani katika Al-Fathul Qadir, anasema katika miujiza ya Qur'an ni hii aya lam yalid wa lam yulad.
Lam yalid maana yake Mwenyezi Mungu hakuzaa, wa lam yulad. Lakini hii aya kwa akili ya binadamu ilikuwa haifai kuwa hivyo, ilikuwa inafaa ianze na lam yulad wa lam yalid, hakuzaliwa wala hakuzaa, kwa sababu viumbe mwanzo wanazaliwa. Hata mimi na wewe tulizaliwa mwanzo, alafu ndo baadaye unakuja unazaa.